One.
Kuna watu wanasemaga wewe ni damu ya WCB, ndio maana always unasikika sana mitandaoni.
Sisi twa mazao ya Simba unajua eh.
Muda mwingi kuandaa content haiendi. Eh, wewe fanya hivyo yani.
Kwa maisha yetu tumeishi tukiwa tunafuatiliwa, lakini bado tuko kule mpaka tuko sasa hivi.
Fanya kama taila pita nayo.
Ni lifestyle ya maisha yetu iko hivyo. So watu wanapenda kuona the way tunavyoishi hivyo, hatuwezi kuzuia.
Kijana wangu hatoboi. Kijana wangu ninavyomjua hatoboi.
Okay. Hongera sana Lukamba, maana naamini kwamba kuzungumziwa hasa kwenye upande wa mahusiano kwako ni kama mwamba fulani.
Jamani, Mr. Wana wa ubavuni.
Handsome boy, smart boy.
Okay.
Yeah.
Lukamba, yes, labda waambie Watanzania ni kweli kwamba nao wewe na aliyekuwa mama mmeachana kabisa.
Nani sasa?
Yeah?
Ni nani?
Aliyekuwa mke wako,
Ah, mimi sijai kuoa mimi.
Mke wake huyo ameoa lini?
Mimi mke wangu
Umeoa lini?
aliyekuwa mchumba wako.
nani sasa?
Mchumba wake alichumbia lini?
Sina. Sina.
Hajaichumbia.
Sijawahi.
Kwa sasa hivi Lukamba ni single
Yeah, I'm single boy, single boy. I'm ready to mingle.
na haujapata ambaye labda amechukua place ya
Wale mimi tumeingia hapa kwa mimi nawaacha.
Of course kunidate mimi ni kitu ambacho natakiwa kwanza ujipange kidogo at least. Ah, sasa hivi na sitaki kudate kidogo na mapenzi kidogo, na nataka ni focus na kazi kidogo, tufanye vitu vingine viende.
Sija naenda ngoja nimwangalia kimpeleka Tabata tena mtihani.
Tuache kidogo mapenzi.
Okay, kuna watu wanasema kwamba Lukamba kipindi uko katika mahusiano yako ambayo yamevunjika, ulikuwa unafanya magoma makali, design kama chemistry yako na mwanamke uliokuwa nayo damu ilikuwa inaendana. Unawaambia vipi hao?
Mbezi mwisho.
Sina chemistry ya sina chemistry.
Kwa
Huyu anipa mtihani.
mahusiano alifanya ngoma gani kwani? Ambayo ndio amefanya kati Lukamba amekuwa Lukamba kabla ya kitu chochote kile.
Kurudi tena.
Haina haja hata kuzungumzia mambo.
Eh?
Haina haja.
Okay, Lukamba say now next ni kitu gani baada ya yote ambayo yana happen mtandaoni, kipi ambacho unataka kufanya?
Mimi nafikiri tuangalie ngoma mpya inaitwa Jengauza. Very ngoma kali na ujumbe kila kitu. Ukisikiliza ile ngoma, sikiliza, kuna line ukizisikiza vizuri utapata majibu ambayo na swali unaniuliza.
Okay.
Yeah.
Moja
Haya.
Mwambie Mtanzania labda ajue au shabiki wako Lukamba unataka mahusiano ya aina gani?
Mimi nataka mwanamke smart, anayejielewa, anajua nini anataka kwenye ulimwengu, ambaye tunaweza
Mmenimwagia ile pombe ilikuwa kwani?
Ah, imemwagika kwa hiyo pombe yangu mimi nakunywa kwa
tukashauriana vitu, tukafanya vitu vikubwa, tukafanya vitu ambavyo
Mwanangu. Mimi nimwagia pombe.
Nimemwagia wewe.
vinaendana na mimi ninachotaka kufanya.
Ah, umeyataka.
Anielewe nataka nini, nafanya nini. Akishaelewa hizo itikasi, tutaenda sawa.
Lakini ile
Oya. Good luck. Gudi.
Umeisikiza Jengauza vizuri? Mi kazi yangu ni kuibua vipaji tu. Naibua vipaji alafu vinaondoka. Yeah, hivyo. Vipaji tu, vipaji kama vipaji vingine.
Mwagizie. Mwagizie.
Unapokuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu anakuwa amekujalia kuwashika vijana wenzio nafasi na kuwaweka pale na wenyewe wakaonekana, ni jambo kubwa, sio jambo la kawaida.
Ile ishamaliza, mwagizie. Tanaambia basi.
Ni baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu si kila mtu anaweza kumfanya mtu akawa mkubwa, si kila mtu anaweza akamfanya mtu akazungumziwa. Nafikiri iwe hivyo. Asante.
Mapambano yanaendelea poa.